Zaidi. Soma mambo unayotakiwa kuyafahamu kuhusu kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Ndilo somo ambalo tutalianza leo na tutalimalizia siku ya Jumapili. Mambo unayotakiwa kuyafahamu kuhusu kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Kuna vitu ambavyo nasukumwa ndani ya moyo wangu uweze kuvifahamu ya kwamba Yesu Kristo alizaliwa. Sasa kuna vitu ambavyo ningetamani uweze kuvielewa, ningetamani uweze kuvitambua. Jambo la kwanza ambalo utakiwa ulijue, kuzaliwa kwa Yesu Kristo kulitabiriwa. Kulitabiriwa kabla hata hajazaliwa. Kulitabiriwa. Na ndio maana tunaona kwamba Yesu hajazaliwa tu papa, alitabiriwa kwamba atakuja kuzaliwa. Kwa hiyo unaona kwamba ni kitu ambacho Mungu alikuwa amesha kiplani toka kipindi kile Adam na Hawa wamekorofisha pale kwenye bustani ya Eden. Mungu hakuacha wanadamu wapotee. Mungu alisema ya kwamba mwisho wa siku atatengeneza ukombozi. Na ndio maana tunaona kwamba baada ya pale tunaona vizazi na vizazi vilipita, lakini tunaona Mungu anatuma mkombozi. Mungu akamtuma Yesu. Na ndio maana kwenye kile kitabu cha Yohana 3:16 maandiko yanasema kwamba kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Mungu aliupenda ulimwengu na akaamua kumtoa Yesu Kristo mwanawe pekee ili aje kwenye huo ulimwengu ambao alikuwa anaupenda. Kwa hiyo Yesu, naona kwamba Mungu alipoupenda ulimwengu moja kwa moja kuna vitu ambavyo alianza kuvitengeneza. Kuna mpango mkakati ambao tunamuona kwamba Mungu anaanza kuutengeneza. Na ndio maana ukisoma maandiko utagundua kwamba kuna kikao ambacho kilifanyika mbinguni kuulizana kwamba ni nani ambaye ataenda kuwakomboa wanadamu. Na tunaona kwamba Yesu akasema, nitume mimi, niko tayari kwenda kuwakomboa wanadamu, niko tayari kwenda duniani. Na tunaona katika kuzaliwa kwa Yesu kuna vitu vingi sana ambavyo nitakupitisha kimoja baada ya kingine. Na kama nilivyotangulia kusema kwamba kipengele cha kwanza tunaona kuzaliwa kwa Yesu Kristo kulitabiriwa. Na moja ya manabii ambao walitabiri ni Isaya. Isaya alitabiri kwa habari ya Yesu Kristo. Kuyathibitisha hayo, naomba ufungue kitabu cha Isaya 7:14. Unaona namna ambavyo Isaya alitabiri ujio wa Yesu Kristo. Na tunapozungumzia nabii Isaya, ni nabii mkubwa, miongoni mwa nabii wakubwa, na yeye yumo. Na Mungu akapitisha taarifa ya kwamba Yesu atakuja kuzaliwa kupitia kinywa cha nabii Isaya. Isaya 7:14, maandiko yako wazi kabisa na maandiko yanaeleza. Ona kwenye kitabu cha Isaya 7:14, maandiko yanasema hivi: kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara. Haleluya! Bwana mwenyewe atawapa ishara. Anasema, tazama, bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanaume, naye atamwita jina lake Imanueli. Unaona namna ambavyo sasa ilitabiriwa. Kwa hiyo unaona kwamba kipindi hicho Isaya anazungumza wazi wazi, anawaambia watu ya kwamba Bwana mwenyewe atawapa ishara. Bwana mwenyewe atatoa ishara. Atatoa ishara gani? Tazama, bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanaume, naye atamwita jina lake Imanueli. Bwana tusaidie sana. Sasa katika hiyo ishara ambayo nabii Isaya anazungumza, kuna vitu vitatu au kuna ishara tatu ambazo kwenye hilo andiko Isaya amezungumza. Jambo la kwanza amezungumza ya kwanza ni lazima azaliwe kwa bikira. Tunaelewana kwamba ishara ya kwanza kabisa kujua kwamba Yesu amezaliwa ni lazima azaliwe kwa bikira na si vinginevyo. Ndio maana kwenye Isaya ile 7:14 unaona kwamba kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara. Ishara gani? Tazama, bikira atachukua mimba. Kwa hiyo ilikuwa ni ishara moja ambayo ilikuwa ni muhimu sana. Kwa hiyo tunapokuwa tunafuatilia habari za kuzaliwa kwa Kristo, au kuanzia hiyo habari ianze kutoka, walikuwa wanafuatilia kwamba okay, huyu Yesu atakuja kuzaliwa kwa bikira.
na si vinginevyo. Lakini pia ishara ya pili, katika ishara hiyo tunaona kwamba Luka anakuja kudhibitisha kile ambacho Isaya alikisema. Ona kwenye kitabu cha Luka 1:26-27, huwa tunasema kwamba ni utimilifu wa unabii. Unabii gani? Unabii ambao Isaya aliutoa. Tunaona Luka anakuja anadhibitisha ya kwamba ni kweli Yesu alizaliwa kwa bikira. Anasemaje? Anasema mwezi wa sita malaika Gabriel alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbali ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Bwana tusaidie sana. Unaona kwamba Isaya alitabiri kwamba Yesu atazaliwa kwa bikira, na Luka anatudhibitia kwamba malaika Gabriel alitumwa kwa Bikira Mariamu. Sasa kuna vitu ambavyo vya kujifunza ambavyo natamani nikufunulie jioni ya leo. Ona, wakati Isaya anatabiri kwamba Yesu atazaliwa kwa mwanamke bikira, hakusema kwamba ni nani, hakutaja jina ni nani, ila alisema kwamba kuna Yesu wakati atakapokuwa anazaliwa atazaliwa kwa mwanamke bikira. Lazima ujiulize kichwani mwako ya kwamba huyu mwanamke bikira alikuwa ni yupi? Kumbuka kwamba katika lile taifa Mariamu hakuwa bikira peke yake. Mabikira walikuwepo wengi sana. Na ndio maana unaona kwenye kitabu cha Isaya, Isaya hazungumzi kwamba ni bikira yupi ambaye atamzaa Yesu. Lakini kwenye kitabu cha Luka tunaona Luka anafunua waziwazi ya kwamba kila alichokisema Isaya, Yesu atazaliwa kwa bikira, lakini huyo bikira sasa imetimia ni Mariamu. Kwa hiyo moja kwa moja Mungu alipokuja kutimiza hilo, alienda moja kwa moja kwa Mariamu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa wakati unabii huu unatoka, Mariamu hakuwa bado amezaliwa. Kumbuka kwamba kutoka unabii wa Isaya mpaka kuja Agano Jipya ilipita miaka zaidi ya 800. Miaka zaidi ya 800. Sasa hiyo miaka zaidi ya 800 inatuthibitishia kwamba Mariamu alikuwa bado hajazaliwa. Lakini japokuwa alikuwa bado hajazaliwa, lakini Mungu alikuwa amesha plani ya kwamba kuna mtu ataitwa Mariamu atakuja kuzaliwa na yeye atakuja kumzaa Yesu Kristo. Bwana tusaidie sana. Na ndio maana maandiko yanasema ya kwamba nilikujua wewe tangia ukiwa bado uko tumboni, tangia bado mimba yako haijatungwa. Na ndio maana Mungu anatujua sisi. Yaani kabla hatujazaliwa Mungu alitujua sisi. Alijua kwamba mimi nitaitwa Aloyce, alijua kwamba wewe utaitwa Peter, wewe utaitwa sijui, alijua moja kwa moja. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba haya mambo hayaji kwa bahati mbaya. Haya mambo yanakuwa yameshapangwa. Bwana tusaidie sana. Ushawahi kujiuliza kwamba ni kwa nini tu ukimuuliza hata mzazi wako, wewe ilikuwaje kuwaje ukaamua kuliita hili jina? Unaona wazi kabisa kuna msukumo ambao alikuwa nao ndani ya kwamba mwanangu nitamwita jina fulani. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo unaona kwamba ni kitu ambacho hakiji tu kwa bahati mbaya, ni kitu ambacho kinakuwa kiko planned, kimepangiliwa. Na tunamuona Mariamu anakuja kutokewa na malaika Gabriel aliyetumwa na Mungu ya kwamba akampelekee taarifa kwamba wewe ndiye ambaye utamzaa Yesu. Hiyo ilikuwa ni ishara ya kwanza kwamba Yesu ilikuwa ni lazima azaliwe kwa bikira. Na tunaona kwamba moja kwa moja tunapata mafunuo au tunafunuliwa ya kwamba huyo bikira alikuwa ni Mariamu kwenye kitabu cha Luka. Ishara ya pili ambayo Isaya anaizungumza kwenye Isaya 7:14 ni kwamba atakayezaliwa ni lazima awe mwanaume, si vinginevyo. Lazima awe mwanaume na si vinginevyo. Na ndio maana kwenye unabii wa Isaya anasema, kwa hiyo Bwana, Isaya 7:14, kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara, tazama bikira atachukua mimba, atamzaa mtoto mwanaume. Umeona? Atamzaa mtoto mwanaume. Kwa hiyo hiki kitu kilikuwa kimeshapangwa ya kwamba huyu anaenda kuzaliwa hatazaliwa akiwa mwanamke. Mungu angeamua kusema azaliwe mwanamke ingewezekana, lakini yeye mwenyewe kwenye unabii akasema atakayezaliwa atakuwa ni mwanaume. Bwana tusaidie sana, atakuwa ni mwanaume. Lakini pia hii tunaiona kwenye Isaya pia 9:6. Isaya 9:6 maandiko nasema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Umeona, ukiangalia hii sentensi inakupa picha kwamba ni kama Isaya alikuwa anasema mtoto atazaliwa leo hii hii. Atazaliwa sahihi, kwamba maana kwa ajili yenu mtoto amezaliwa, yaani ameshakwisha kuzaliwa. Lakini huu ni unabii ambao mwisho wa siku tunaona kwamba ulikuja kutimia baada ya miaka 800. Yaani Isaya anasema kwamba mtoto kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Muda huo bado alikuwa Yesu hajazaliwa, lakini ilikuwa imeshaplaniwa kwamba ni lazima atazaliwa. Na anasema tumepewa mtoto mwanaume. Umeona, mtoto ambaye atakuja kuzaliwa ni mwanaume. Na ndio maana kwenye Isaya 7:14 anasema kwamba huyo Mariamu, huyo bikira atakayemzaa atazaa mwanaume. Bwana tusaidie sana. Sasa kwenye utimilifu wa unabii tunapata kuona kwenye Luka 1:31 inatuthibitishia kwamba je, kile ambacho Isaya alitabiri miaka 800 kabla ndicho ambacho kinakuja kutokea. Ona kwenye Luka 1:31 maandiko anasema, tazama utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume na jina lake utamwita Yesu. Bwana tusaidie sana. Jina lake utamwita nani? Yesu. Kwa hiyo malaika Gabrieli amekuja moja kwa moja kwa Mariamu ili aweze kutimiza kile ambacho kilikuwa kimepangwa, ya kwamba wewe kwa jinsi ambavyo imeshapangwa, huyu anayeenda kuzaliwa ni mwanaume na utamwita jina lake Yesu. Kwa hiyo unaona, wakati Yesu anazaliwa, Mariamu kumwita Yesu haikuwa kwa bahati mbaya, alikuwa ameshaambiwa ya kwamba wewe utakapokuwa umemzaa hutamwita jina lingine, utamwita jina lake Maria, utamwita jina lake Yesu. Huo ulikuwa ni udhibitisho. Lakini udhibitisho mwingine tunapata kwenye Luka 2:7. Kitabu cha Luka 2:7 kinakuja kufanya utimilifu wa unabii. Luka 2:7. Maandiko yanasema, naye akamzaa mtoto wake wa kwanza. Mariamu huyo akamzaa mtoto wake wa kwanza mwanaume, akamvika blanketi na kumlaza katika holi ya kulia ng'ombe, kwa sababu hapakuwa na nafasi kwa ajili yao katika nyumba ya wageni. Kosani yangu hapa ni kwamba naye akamzaa mtoto wa kwanza mwanaume. Akamzaa mtoto wa kwanza mwanaume. Umeona? Kwa hiyo hii inatuthibitishia kwamba Yesu alitabiriwa atazaliwa mwanaume na inakuja kutimia ya kwamba alizaliwa kama mwanaume. Bwana Yesu atusaidie sana. Ishara ya tatu ambayo inatupa kutokana na kitabu cha Isaya 7:14 ni kwamba jina lake ataitwa Imanueli. Jina lake ataitwa Imanueli. Kwa hiyo wakati Isaya anatabiri alitamka wazi. Ona kwenye kitabu cha Isaya 7:14 maandiko anasema, kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara, na tazama bikira atachukua mimba, atamzaa mtoto mwanaume. Kwa hiyo nimesema ishara ya kwanza ilikuwa kwamba lazima azaliwe kwa bikira. Ishara ya pili ni lazima awe mwanaume, na ishara ya tatu ni ishu ya jina. Jina lake ataitwa nani? Moja kwa moja kwenye kitabu cha Isaya akiwa anatoa unabii alisema ataitwa Imanueli, maana yake Mungu pamoja nasi. Tunamwona kwamba kule kwenye Luka 2 kuanzia ile 7 unaona namna ambavyo pia tunamwona kwamba Mariamu anamwambia wewe utamwita Yesu. Tumeelewana wapendwa? Kwa hiyo unaona ni kwa namna ambavyo alikuwa anaweka utimilifu wa lile neno au neno la kinabii lililotoka kwa Isaya. Na nitakuonyesha huku chini kwa namna ambavyo unaona kwamba kipindi Isaya anasema kwamba atazaliwa kwa bikira, hakusema ni nani. Lakini pia wakati anasema kwamba jina lake ataitwa Imanueli, hakusema huku kwamba hilo Imanueli maana yake ni nini. Haya yote tunakuja kuyapata huku wakati Yesu yuko kwenye mchakato wa kuanza kuzaliwa. Bwana tusaidie sana. Ona kwenye utimilifu. Utimilifu unakuja kwenye Mathayo 1:22. Mathayo 1:22 inaleta utimilifu wa kile ambacho Isaya alikisema. Maandiko yanasema hivi. Mathayo 1:22.
Hayo yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii. Nabii nani? Nabii Isaya. Mathayo anatuambia kwamba haya yote yametimia ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii. Kupitia kinywa cha nabii Bwana alinena akisema, tazama bikira atachukua mimba naye atazaa mwana. Sasa hiyo mwana ni mwanaume, si ndio hivyo? Nao watamwita jina lake Emanueli. Umeona, yaani Mungu pamoja nasi. Kwa kile ambacho Isaya alikisema kule kwenye kitabu kile cha Isaya 7:14 ya kwamba Bikira Maria atachukua mimba, atamzaa mwanaume na watamwita jina lake Emmanuel. Tunaona kwenye Mathayo 1:22 inatuthibitishia ya kwamba Mathayo 1:22 hadi 23, ile fungu la 23 linatoa uthibitisho. Anasema tazama bikira atachukua mimba naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Emmanuel, yaani Mungu pamoja nasi. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui kama tunapata picha hapa. Sijui kama kuna kitu ambacho unakielewa. Ishara nyingine ya nne tunaipata kwenye kile kitabu cha Mika 5:2. Tunapata ishara ya nne, Mika 5:2, ishara ya nne tunaipata. Ona kwenye Mika 5:2 tunapata ishara ya ni lazima azaliwe Bethlehem. Ilikuwa ni ishara ya nne ya kwamba Yesu lazima azaliwe Bethlehem. Ona kwenye Mika 5:2. Nakumbuka kwamba Mika naye alikuwa ni miongoni mwa manabii wadogo. Isaya alikuwa ni nabii mkubwa, lakini Mika alikuwa ni wale manabii wadogo. Tunaona kwamba na Isaya hakusema kwamba Yesu atazaliwa wapi, lakini Mika anakuja naambiwa ya kwamba huyu Yesu, huyu Emanueli atakuja kuzaliwa Bethlehem. Bwana atusaidie sana. Na ndio maana wakati mwingine kuna vitu ambavyo Mungu anaweza akakupa, na Mungu hawezi akakupa kila kitu, hawezi akakupa vitu vyote. Wakati mwingine atakupa kuanzia hapa na utaishia hapa, na mwingine atapewa hapa kuelekea pale, na mwingine atapewa hiki kukipeleka pale. Unaona namna ambavyo Mungu anafanya kazi na wanadamu. Na ndio maana unakuta kwamba kila mmoja wetu kuna kitu ambacho amepewa, kuna kitu ambacho ameambiwa akifanye, na unaona kwamba kila ambacho nimeambiwa nikifanye kinaweza kikatofautiana na kile ambacho Mungu amekwambia ukifanye, lakini mapenzi ya Mungu ni kutimiza ule ufalme wake. Bwana atusaidie sana. Ona kwenye Mika 5:2, maandiko yanasema, unabii wake unasemaje? Bali wewe Bethlehem Efrata, uliye mdogo kuwa miongoni mwa elfu za Yuda, kutoka kwako wewe atanitokea mmoja atakayekuwa mtawala katika Israeli, ambaye matokeo yake yamekuwa tangu zamani za kale, tangu milele. Umeona? Kwa hiyo Nabii Mika anakuja kutufunulia ya kwamba huyu Emanueli atazaliwa Bethlehem. Na ndio anasema wewe Bethlehem, hata kama ni mji mdogo sana, lakini kwenye huo mji mdogo atazaliwa mtu mkubwa. Na hii wakati mwingine inanitia moyo sana. Haijalishi umezaliwa kwenye familia ya namna gani, haijalishi kwamba labda kule ulikozaliwa hata familia yenu hawaijui, lakini Mungu anapoanza kutumika na wewe, hata kama ulizaliwa sehemu ambayo ni ndogo sana, basi Mungu anaweza kainua hiyo sehemu. Mungu anaweza kukuinua wewe. Mungu haangalii kwamba umezaliwa sehemu nzuri au sehemu mbaya. Mungu anaangalia kusudi aliloliweka ndani ya moyo wako, mpango alio nao juu ya maisha yako, nguvu alizoziweka juu yako, hizo zitaamua wewe utaenda mpaka umbali gani. Oh, haleluya! Na ndio maana unaona kwamba wakati Yesu anazaliwa, tunaona alizaliwa katika holi la kulisha ng'ombe. Tunaweza tukasema kwamba alizaliwa zizini, kwenye zizi la ng'ombe. Kwa wafugaji wanaweza wakaelewa wanapozungumza zizi. Zizi ni maeneo ambayo sio mazuri, ni maeneo ambayo sio rafiki, kwa sababu mifugo pale inajisaidia haja kubwa na haja ndogo. Lakini ona, Yesu alizaliwa pale pale. Hata kama Yesu alizaliwa katika holi la ng'ombe, lakini kile alichokuwa amekibeba kilikuwa na maana sana Katika ulimwengu wote. Bwana tusaidie sana. Na ndio maana kile ambacho Mungu amekubebesha, haijalishi kwamba umezaliwa wapi. Wengine wamezaliwa njiani. Haleluya. Wengine wamezaliwa njiani, wengine wamezaliwa nyumbani, hawakupelekwa hata hospitalini. Wengine wamezaliwa hospitalini. Vyovyote vile ulivyozaliwa au maeneo yoyote yale ambayo umezaliwa, Mungu anachokiangalia ni kusudi. Mungu haangalii umezaliwa wapi. Mungu haangalii umezaliwa eneo gani. Anachokiangalia yeye ni ile kusudi aliloweka ndani mwake aweze kulitimiza. Haleluya, haleluya. Ndio kitu cha msingi sana. Angalia utimilifu wa huo unabii. Utimilifu wa huo unabii. Unabii unakuja kutimia wapi? Unabii au utimilifu wake unakuja kutokea kwenye kitabu cha Mathayo 2:6. Tunaona utimilifu ya kwamba Yesu alizaliwa katika holi la ng'ombe, alizaliwa Bethlehem. Alizaliwa Bethlehem. Mika alitabiri kwamba huyo Imanueli atakuja kuzaliwa Bethlehem. Lakini utimilifu tunaona kwenye Mathayo 2:6 ya kwamba Mathayo na confirm anasema ni kweli Yesu alizaliwa Bethlehem. Mathayo 2:6 anasema, nawe Bethlehem katika nchi ya Yuda, huu mdogo kamwe katika majumbe wa Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu wa Israeli. Alikuwa anamaanisha ya kwamba huu mji wa Bethlehem ndiko ambako Yesu amezaliwa. Na ona kwenye kitabu cha Luka 2:11, naye Luka anatuambia utimilifu, anaeleza utimilifu wa kuzaliwa kwa Yesu. Luka 2:11 hadi 12. Luka 2:11 hadi 12. Andiko anasema, maana katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. Na hii ndiyo ishara kwenu, mtamkuta mtoto mchanga amevikwa nguo za kitoto, amelala katika holi ya kulia ng'ombe. Fungu la 15 tukiruka hapo. Ikawa malaika hao walipoondoka kwenda zao mbinguni, wale wachungaji waliambiana, haya na twende mpaka Bethlehem. Umeona, twende mpaka Bethlehem tukalione hilo lililofanyika aliyotujulisha Bwana. Wakaenda kwa haraka wakamkuta Mariamu na Yusufu na yule mtoto mchanga amelala horini. Walipomwona wakatoa habari walioambiwa juu ya huyo mtoto. Bwana Yesu atusaidie sana. Unaelewa sasa hiki kitu ya kwamba baada ya kuwa Yesu amezaliwa katika mji wa Bethlehem, tunaona hao wachungaji wa mifugo ambao walikuwa wanachunga kule, malaika wa Bwana walipowatokea wakawaambia kuna mtu mmoja Yesu Kristo amezaliwa katika mji wa Bethlehem, na ishara mtakayoiona ni kwamba mtamkuta yule mtoto amevikwa nguo za kitoto katika holi la kulishia ng'ombe, katika holi la kulishia mifugo. Baada ya hapo inatuthibitishia kwamba ni kweli Yesu Kristo alizaliwa katika mji wa Bethlehem. Bwana tusaidie sana. Haleluya. Sasa kuna kitu ambacho natamani ujifunze hapa. Nimekupitisha hapo kidogo ili kujenga hii hoja. Hoja yangu ya msingi ni kwamba Mungu anapozungumza na mtu mwanzoni, unaweza usielewe kabisa na inaweza ikakuvuruga sana. Ndiyo hoja yangu ya msingi hapa, ya kwamba ukiona walivyokuwa wakitoa unabii, walikuwa wanatoa unabii, lakini ule unabii ni kama vile haukuwa na maelekezo ya moja kwa moja, ni kama vile haukuwa unaeleza moja kwa moja. Na ndio maana wakati mwingine Mungu anapokuita kwenye huduma yoyote ile, kuna namna fulani atazungumza na wewe. Wakati mwingine unaweza kushindwa kuelewa ya kwamba Mungu anataka nifanye nini sasa, Mungu anataka nitende nini sasa, Mungu anataka nienende kwa namna gani? Kwa sababu ukiangalia, ona Isaya anasema hivi, kwa maana hii tumepewa mtoto, amezaliwa. Kwa wale waliosikia ule unabii kwa muda huo, Nafikiri walianza kutafuta kwamba huyu Yesu amezaliwa wapi. Hawakujua kwamba ilikuwa ni bado iko kwenye mchakato. Mwisho wa siku tunaona kwamba kile kizazi hakikuona Yesu akiwa amezaliwa, walikuja kuona kizazi kingine baada ya miaka 800. Kwa kuna vitu ambavyo Mungu anaweza kazungumza na wewe ndani ya mwaka huu, au alizungumza na wewe katika ujana wako, au alizungumza na wewe kipindi unaokoka, lakini ukashindwa kuelewa Mungu alikuwa anamaanisha nini, Mungu alikuwa akikueleza nini. Lakini kwa namna kadri siku zinavyozidi kwenda na namna ishara zinavyozidi kuonekana, kuna namna fulani unazidi kuelewa ni vitu gani ambavyo Mungu alikuwa amezungumza na wewe. Bwana Yesu atusaidie sana. Mimi nakumbuka wakati na nimeokoka, nimepita mikononi mwa wachungaji watatu. Kwa Pastor Joy, nikapita kwa Pastor Tukiko Moso, nikapita kwa Dr. Zakayo Nzogere. Sasa wakati Mungu ameniita kuwa mchungaji, ndipo akaanza kunikumbusha kwa nini nilikupitisha kule, kwa nini ulipita kwa huyu mchungaji, kwa nini nilikupitisha kwa huyu mchungaji, na kwa nini ilikuwa hivyo. Kuna vitu vingi ambavyo nilianza kuvielewa. Mwanzoni ilikuwa siwezi kuvielewa, lakini sasa hiyo nikaanza kuvielewa. Okay, kumbe ndo maana nilikuwa napitishwa hapa. Kumbe ndo maana kuna hiki kitu kidogo kinatokea kilikuwa kina makusudi. Kumbe ndio maana nienda maeneo fulani kulikuwa na makusudi. Kumbe ndio maana Mungu alinikutanisha na watu fulani kulikuwa na makusudi. Ngoja nikwambie kitu, yawezekana kuna maeneo unapita, yawezekana kuna njia unaipita. Wakati mwingine Mungu anakupitisha kukupeleka kwenye hatima ya maisha yako. Bwana tusaidie sana. Anakupitisha hapo ili mwisho wa siku aweze kukufanya mtu mkubwa. Inanikumbusha hata wakati wa Yusufu, yule Yusufu ambaye alikuwa ni muona ndoto. Unaona wazi kabisa namna ambavyo alipitishwa. Kuna mazingira yalifika ili aweze kwenda kwa Potifa. Ilikuwa ni lazima ingie kwenye shimo mle. Ilikuwa lazima ingie kwenye shimo. Tunaona kwamba walimchukua yule Yusufu wakamweka kwenye shimo, wakidhania kwamba atafia mle mle kwenye shimo. Lakini baadaye Mungu anazungumza na miongoni mwa wale wale waliomweka shimoni, wakamtoa, akaweka wazo ya kwamba huyu mtu asifie humu, hebu ni bora tumuuze. Wakamtoa shimoni, wakamuuza, na mwisho wa siku akajikuta yuko kwenye nyumba ya Potifa. Angalia alikopita Yusufu, hapakuwa pepesi, lakini amepita kwa Potifa pale, alikuwa bado hajafika. Huenda Yusufu alidhania kwamba baada ya kufika kwa Potifa maisha ni mazuri, anakula, analala vizuri. Alidhania kwamba huenda kwamba amefika, lakini kumbe Mungu kuna maeneo mengine alikuwa anampeleka. Ile ilikuwa ni kituo cha yeye kumchukua kumpeleka tena gerezani. Bwana tusaidie sana. Anafika gerezani, mambo yanakuwa ni magumu sana. Lakini baada ya kuwa amefika gerezani, pale hapakuwa mwisho wa maisha yake. Tunaona Mungu anamchukua kutoka gerezani anampeleka ikulu. Hizo ni njia ambazo Mungu alikuwa anampitisha. Lakini angalia wito wake ulikuwa wapi? Wito wa Yusufu ulikuwa wapi? Ona, chanzo cha Yusufu kuchukiwa na ndugu yake na ndugu zao ni baada ya kuona, akiona ile miganda yenyewe inamwangukia yeye, na ndipo akasema huyu jamaa tutakuja kumsujudia. Kwa wakafanya fitina, wakafanya waliwezalo ili waweze kumpoteza Yusufu, wasiweze kumsujudia. Lakini kwa kuwa ulikuwa ni mpango wa Mungu, walifanya kila waliolifanya, lakini mwisho wa siku walijikuta wanamsujudia Yusufu. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo hali unayopitia, njia unayopitia, mazingira unayopitia, ona, kuna wakati Mungu anakupeleka viwango vingine vya juu. Kuna wakati Mungu anakupeleka viwango vingine vya juu. Unajua, katika ile nyumba ya Potifa, Yusufu alikuwa amepewa uhuru wa kila kitu. Yusufu alikuwa ni mkubwa kwenye nyumba ya Potifa. Kwa hali ya kawaida Yusufu angeweza kuridhika kwa sababu alikuwa ameshapata ajira tayari, kwa sababu alikuwa anakula na kunywa vizuri. Lakini Mungu alijua kwamba Yusufu bado hujafika. Hapa kwenye nyumba ya Potifa hawawezi wakaja kukusujudia. Hapa kwenye nyumba ya Potifa au ndugu zako, ile ndoto uliyoiota haiwezi katimia. Lazima mpaka ufike ikulu. Je, unafikaje ikulu Yusufu? Lazima upite kwanza gerezani, alafu ndipo uende ikulu. Bwana tusaidie sana. Yawezekana kuna mafanikio ambayo umeyafikia, yawezekana kuna kiwango cha fedha umekifikia, lakini bado Mungu anasema hicho bado hakijawa bado. Yawezekana kuna mafanikio ambayo unayo, kuna cheo ambacho unacho, Lakini Mungu anasema hiyo nafasi bado. Kuna mahali nataka nikupeleke tena. Kuna viwango nataka nikupeleke tena. Kwa hiyo ni saa ya kusubiri na kuona ni nini Mungu ambacho anataka kukifanya juu ya maisha yako. Usije ukakata tamaa, usije ukajidharau, usije ukajiona kwamba wewe haufai tena. Yusufu aliyekuwa yuko katikati ya shimo akiwa peke yake alidhania kwamba amepoteza dira. Hey. Wakati wa shimo maana yake ni nini? Ona, Yusufu alipokuwa ndani ya shimo hakuwa na hali ya chakula, hakuwa anapata maji, hakuwa anapata chochote, hakuwa na marafiki, hakuwa na mtu wa kuzungumza naye, alikuwa ni yeye peke yake. Haya majira huwa yanafika kwenye maisha, kuna mazingira yanafika, hakuna anayezungumza na wewe, hakuna anayekukaribisha kuja kwake, hakuna ambaye anaweza kushika mkono. Tena wakati mwingine unajikuta unalala njaa, hauna hata maji ya kunywa. Lakini ona Mungu anachokifanya, anapokutoa shimoni moja kwa moja anakupeleka kwenye utele. Haleluya! Yusufu alipotoka shimoni moja kwa moja alienda kwa Potifa, mahali ambapo palikuwa na vitu, palikuwa na utele, maji yalikuwepo, chakula kilikuwepo, na alikuwa yuko anawasimamia na wafanyakazi. Palikuwa pana utele, utele wa kutosha. Lakini bado Mungu akasema utele haujatosha bado, nataka nikupeleke hatua nyingine tena. Haleluya. Na ndio maana tunasema ni heri kusubiri muda wa Mungu kutimia ili ifanye kazi yake vizuri kwa maelekezo maalum ya kiungu ambayo amekupa. Ni heri uwe mvumilivu, usianze kulaumu sana katika mazingira unayopitia au hali unayopitia. Ni heri uwe mvumilivu. Ni heri ndani ya moyo wako upate uvumilivu wa kutosha, upate utulivu wa kutosha, ili mwisho wa siku uone kwamba Mungu anakupeleka mpaka wapi, Mungu anakuunganisha na watu wangapi, Mungu anakupeleka katika viwango gani. Sasa ule utimilifu wa unabii ulikuja kujibu maswali haya yafuatayo. Ule utimilifu wa unabii. Jambo la kwanza kwenye unabii tulijiuliza huyo bikira atakuwa ni nani? Lakini kwenye utimilifu tunaona kwamba bikira alikuwa ni Mariamu. Bwana tusaidie sana. Unajua kosa yangu hapa ni nini? Mungu anaweza akasema nitakubariki, alafu najiuliza Mungu utanibariki kwa namna gani? Utanibariki kwa namna gani? Je, utanibariki niwe mfanyakazi? Je, utanibariki niwe mfanyabiashara? Je, utanibariki niwe kiongozi? Je, utanibariki niwe mwanasiasa? Je, utanibariki kwa kiwango gani? Unaona, Mungu anaposema atakubariki, unaona ni neno ambalo lina mapana marefu sana, ya kwamba nitabarikiwa kwa namna gani? Ni vitu gani ambavyo vitanifanya nibarikiwe? Wakati Isaya anazungumza kwamba Yesu atazaliwa kwa bikira, bikira yupi? Tunaona kwamba kwenye utimilifu tunamjua kwamba kumbe alikuwa ni Bikira Mariamu. Bwana tusaidie sana. Wakati Mungu amesema kwamba atakubariki, ni muda ambao unatapatapa unajiuliza ya kwamba okay, Mungu amesema nimebarikiwa, Mungu amesema atanibariki, sawa kabisa, sijakataa, lakini nitabarikiwa kwa namna gani? Je, nitakuwa mfanyabiashara? Kwa hiyo utakapoona umebarikiwa kwenye biashara, ndio unakuja kudhibitisha kwamba okay, kila ambacho Mungu aliniambia atanibariki, kumbe atanibariki kwenye biashara. Tunaelewana? Akisema atakubariki kwenye kazi, ukiingia kazini unaona unapata kibali, unainuka, unapata promotion, unabarikiwa, unapata fedha. Aha, unakuja kugundua kwamba kumbe Mungu alisema atanibariki kupitia kazi ambayo unaifanya. Akisema kwa namna gani? Wengine ni wafugaji, unaona unafuga mifugo yako haifi. Wengine wanafuga mifugo inakufa, lakini mifugo yako inazidi kuongezeka, inazidi kuongezeka. Unakumbuka Yakobo? Yakobo alibarikiwa kwenye mifugo, mifugo yake ilizidi kuongezeka. Wewe unajikuta kwamba unakuja hapa mjini, wewe kazi yako unaanza kufuga mara ng'ombe wa maziwa, mara mbuzi wa maziwa, mbuzi wa nyama, kuku wa mayai, kuku wa nyama, unafuga. Unaona mwisho wa siku unatoboa kupitia ile mifugo. Unakumbuka, okay, Mungu alisema atanibariki, kumbe alikuwa anataka nibariki kwenye mifugo. Tunaelewana ndugu zanguni? Hiyo inakuja na kupa picha halisi ya kwamba niliambiwa natabarikiwa, kumbe saa hiyo hiyo tabarikiwa katika eneo hili. Okay. Lakini ile ishara haikutuambia ni mwanaume wa namna gani, Maana ilisema kwamba tazama, bikira atachukua mimba, atamzaa mwanaume. Mwanaume wa namna gani? Mwanaume wa namna gani? Na ndio maana kwenye Luka 2:11 inakuja inajibu hoja ya kwamba maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu. Umeona ni nani huyo? Ni Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. Inakuja na mfafanuo yule mwanaume. Kumbe huyu mwanaume ambaye alikuwa anazaliwa ni Yesu Kristo ambaye ndiye Bwana. Inamfafanusha. Na ndio maana pia kipindi kama nilivyosema ya kwamba mwisho wa siku unajikuta unagusa kwenye biashara, biashara inasonga mbele, unasema okay, kumbe nilikuwa nimepangiwa kutoboa katika biashara, kumbe nilikuwa nimepangiwa kutoboa katika kilimo. Na ndio maana wakati mwingine unajikuta kwamba unaona mwingine amefanikiwa kwenye kilimo, unasema na mimi nataka niingie kwenye kilimo. Ngoja nikwambie, je, hiyo ndiyo njia ambayo Mungu amekwambia utafanikiwa hapo? Kama Mungu alikwambia utafanikiwa kwenye kilimo, utajikuta unafanikiwa kwenye kilimo. Lakini kama Mungu hajakwambia utafanikiwa kwenye kilimo, ndio saa hiyo unalima mwaka huu, unalima ekari 5, ekari 10, jua inawaka, unapata hasara, unaamua kuacha. Bwana tusaidie sana. Unasema labda Mungu ameniambia atanibariki kwenye biashara. Ndio saa hiyo unajikusanya, unapata mtaji, unapeleka kwenye biashara. Unaona saa hiyo biashara yote inapukutika, kila kitu kinasizi, kwa sababu sio njia ambayo Mungu alikuwa amesema atakubarikia. Na ndio nataka muombe, mwambie Mungu, nionyeshe njia ya mimi kunibarikia, nionyeshe njia ya mimi kubarikiwa. Ni ipi ambayo natakiwa niende nayo? Je, ni kwenye biashara? Je, ni kwenye shughuli? Je, ni shambani kwenye kilimo? Je, ni kwenye mifugo? Ili utakapoenda kufanya, uende kufanya kulingana na neno la Mungu linavyosema. Utimilifu wa tatu ulikuwa ni maana Immanuel. Immanuel maana yake ni nini? Kwa sababu kwenye ile Isaya 7:14 haikuzungumza Immanuel yupi. Ilisema kwamba Immanuel atazaliwa, Bikira Maria atachukua mimba, atamzaa mwanaume na jina lake ni Immanuel. Immanuel gani? Yupi? Ona kwenye Mathayo 1:22-23, hii inakuja kumfunua. Ile 23 nasema hivi, tazama bikira atachukua mimba naye atazaa mwana, nao atamwita jina lake Immanuel, yaani Mungu pamoja nasi. Haleluya! Yaani hapa ni kipindi ambacho unapata maana halisi ya kile ambacho Mungu amekupa. Kama ni biashara, ni biashara ya namna gani? Okay, ni biashara ya namna gani? Je, kuuza mitumba? Je, nifungue duka? Je, ni biashara kuuza nafaka? Ni biashara. Biashara ziko nyingi sana. Ziko nyingi sana. Na ndio maana unaona kwamba mwanzoni Mungu anakuambia kwamba nitakubariki, okay. Lakini kwenye baraka anakuja anakuambia kwamba hiyo baraka yako Bwana itakuwa kwenye biashara. Unasema bado Mungu sijakuelewa. Jambo la kwanza umesema utanibariki, nimekubali utanibariki. Jambo la pili umesema utabariki biashara. Okay, unataka niwe mfanya biashara. Ni sahihi unaenda moja kwa moja mbele za Mungu unamwambia Mungu, wakati wa kipindi cha Isaya ulisema kwamba huyo mtu atakayezaliwa ataitwa Immanueli. Lakini je, nini maana ya Immanueli? Unaona kwenye Mathayo anakuja kudhibitisha ya kwamba ni Mungu pamoja nasi. Ndio sahihi unasema unafungua biashara, Mungu anakuelekeza okay, ni biashara ya namna gani? Haleluya. Kama ni biashara ya kuuza kitu fulani, basi unaanza kuuza, unaanza kupata wateja, unaanza mpenyo. Kama ni biashara ya kufungua huduma, kwa maana nyingine labda kufungua shule, kufungua hospitali, kufungua labda maduka madawa hayo, basi unakaa unajua okay, Mungu amenitia, okay, Mungu ameniambia moja kwa moja. Na ndio maana unatakiwa ujifunze sana ya kwamba Mungu akufunulie kila ambacho unatakiwa ukifanye, kwa sababu mle mle ndipo ambapo unapata wepesi, mle mle ndipo ambapo Mungu anakuletea watu wa kukushika mkono. Haleluya, haleluya. Lakini ufunuo mwingine itakuwa ni lini? Mungu umesema utanibariki, nimekubali. Lakini pia umesema utanibariki kwenye biashara, nimekubali. Na umeniambia ni biashara namna gani, nimekubali. Lakini sasa Mungu, nitakuwa ni lini? Nitabarikiwa lini sasa? Itakuwa ni lini? Itakuwa ni lini? Ni saa ambayo unangoja, unamwambia Mungu itakuwa ni lini? Ona, wakati unabii unatoka ilipita miaka 800 baada ya hapo unabii ukatimia. Kile ambacho Isaya akisema kilikuja kutimia baada ya miaka 800. Kwa zile baraka ambazo Mungu amekuambia huwa ina time frame, huwa ina muda, kwamba kwa muda gani sasa baada hapo nianze kuchanua. Na ndio maana unaona kwamba saa hiyo muda umefika, Unaanza kuchanua. Sasa hiyo muda umefika, unaona wateja wanaanza kuongezeka. Sasa hiyo muda umefika, unaona ukianza kufuga wanaanza kuzaa wawili wawili, watatu watatu, wawili wawili, watatu watatu, wanaongezeka kwa kasi. Sasa hiyo muda umefika, unaona ghafla watu wanaanza kushika mkono, wanasema twende sehemu fulani, kwa sababu muda wa Bwana umefika. Tumeelewana? Unakaa unajiuliza, mbona nimefuga muda mrefu nilikuwa sijawahi kukutana na ng'ombe wanazaa mapacha? Mbona nimefuga muda mrefu nilikuwa sijawahi kukutana na mbuzi ambao wanazaa wawili watatu? Lakini saa hiyo unaanza kuwapata, kila uzao unaopata wanazaa wengi. Bwana tusaidie sana. Unakumbuka habari za Yakobo? Yakobo alipomkimbia Esau, muda alipofika kule kwa mzee Labani, angalia, walianza kuzaa mapacha mapacha, mpaka Labani mwenyewe akaanza kumuonea wivu. Labani mwenyewe akaanza kumuonea wivu. Ni baada ya kuwa Mungu, muda wa Mungu ulikuwa umefika. Ngoja nikwambie mtu wa Mungu, muda wa Mungu ukifika hakuna kukuzuia. Muda wa Mungu ukifika hakuna cha kukuzuia. Kile unachokifanya kinaitika, kile unachokitenda kinaitika, kile unachokifanya kinakuwa na matokeo ya moja kwa moja, kwa sababu kuna utimilifu wa muda tayari umefika. Haleluya! Sema, Bwana Yesu, naomba unisaidie niwe mvumilivu kwa kile ambacho umeniahidi kunipa, kwa kile ambacho umeniahidi kunipa. Bwana Yesu, naomba unisaidie, naomba unisaidie Bwana, ili muda utakapotimia niweze kuanza vizuri, niweze kutenda vizuri sawasawa na kusudi lako, katika jina la Yesu Kristo, amen. Haleluya. Muda wa Mungu ukifika, mambo yanaenda yenyewe, mambo yanaenda yenyewe, sio ya kulazimisha tena. Unakuta yanaenda yenyewe. Muda wa Mungu ulipofika, Yesu azaliwe, tunaona malaika Gabriel anachukua sehemu yake. Tunaona Mariamu naye anaambiwa. Tunaona Yusufu naye tena alikuwa amemposa Mariamu ila muoe, alikuwa ameshamtolea mahali. Tunaweza kusema kwamba ilikuwa imebakia kidogo waoane, lakini unaona kwamba saa hiyo hiyo Mungu anaingilia kati ule mpango na Yusufu anakuwa mpole. Anaamua kukaa kimya, anaamua kuwa mpole kwa sababu kuna kusudi la Mungu linaendelea. Ngoja nikwambie, ndio saa hiyo hiyo Mungu akishaingiza kusudi lake ndani ya moyo wako, akishaingiza muda ukishatimia, kuna watu wanaanza kusitisha mambo yao, wanakupa mtaji wa wewe. Alikuwa angeweza kufanya vitu vingine, lakini saa hiyo anakukumbuka na kupigia simu, anakwambia halo fulani, unaendeleaje? Aisee, naendelea vizuri. Vipi, unawazaje? Nilikuwa nawaza nianze biashara. Akasema haina shida. Kwani unataka shilingi ngapi? Anataka milioni kadhaa. Okay, hiyo haina shida. Ni bora ilishe vitu vyake na kutumia hiyo fedha. Unadhani hali ya kawaida, kumbe ni muda wa Mungu umetimia. Yusufu ameamua kuahirisha mambo yake, akaambatana na kusudi la Bwana. Kwa ni saa hiyo ambayo unajikuta kwamba watu wanaacha mambo yao, watu wanaacha shughuli zao, watu wanaacha malengo yao, wanaanza kusapoti malengo yako, wanaanza kusapoti elimu yako, wanaanza kusapoti vitu vyako. Unabaki unashangaa kwamba hii kitu kimetoka wapi? Ni saa ya Mungu imefika. Saa ya Mungu imefika. Bwana tusaidie sana. Mnakumbuka saa ya Mungu ilipofika tunaanza huduma hapa Kisesa hapa. Mnakumbuka kabisa hapa. Hatukuwa na mimi wakati naanza hapa huduma nilikuja mwenyewe. Hapakuwa na kiti, hapakuwa na maiki, hapakuwa na chochote kile. Lakini kwa kuwa saa ya Mungu ilikuwa imefika, nafika hapa namuuliza Mungu itakuwaje? Na abu nilikuwa nimesimama, watu wako watakaa wapi? Ona, kwa kuwa saa ya Mungu ilikuwa imefika, watu mmoja akasema wewe kuna viti 30 njoo uchukue. Nikafuata viti 30. Kuna madhabahu Bwana, nimesikia mtumishi wa Mungu unaanzisha huduma. Kuna madhabahu njoo uchukue na kuletea madhabahu. Madhabahu ikaja. Ndio sasa hiyo mwingine akasema Bwana kuna speaker njoo ufuate speaker, maana nimesikia unaanza huduma. Unaona sasa hiyo speaker zinakuja. Ni kwa nini? Ni kwa sababu muda wa Mungu ulikuwa umetimia, huduma ianze. Lakini kama unaanza kabla muda wa Mungu haujatimia, unajikuta ndo hapo unaanza kustruggle, mambo yanakuwa ni magumu, unaanza kujiuliza inakaaje, inakuaje? Sitaweza kukusahau mpaka leo. Hata huyu ambaye alikuwa ametukodisha nyumba hii, ukumbi wa hapa, unaona saa hiyo hiyo unamwambia bwana, nahitaji huo ukumbi, anasema haina shida, hata kama bado fedha hujanipa wewe nenda ukaanzishe tu, utakuja unipe baadaye. Unaelewa? Ni muda wa Mungu ulikuwa umefika. Yeyote yule ambaye Mungu alikuwa anamuita, alikuwa anamuita kwa ajili ya kutimiza kusudi la Bwana. Na ndio maana wengine aliwaita walete viti, wengine akaita walete vitambaa, wengine akawaambia leteni madhabahu, wengine akawaambia leteni speaker, wengine akawaambia leteni mic, kwa sababu muda wa Bwana ulikuwa umetimia. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo Ukiona muda wa Mungu umetimia, ona wewe ni binti unataka kuolewa, au ni kijana unataka kuoa, muda wa Mungu ukifika, unaona milango inaanza kufunguka yenyewe, milango yenyewe inaanza kufunguka yenyewe, inaanza kufunguka. Unabaki unashangaa kwamba hii imekaaje, hii inaendaje hii? Ni kwa sababu muda wa Mungu umefika. Na unapoingia kwenye kusudi la Mungu na muda wa Mungu umefika, watu wataanza kuja kama kina Yusufu, wanaacha mambo yao, wanasapoti kile ambacho Mungu anataka kitokee kwenye maisha yako. Hallelujah. Okay. Sasa nafikiri hapa tutakuwa tumejifunza vitu vizuri sana. Vitu vizuri sana. Kwa leo naomba niishie hapa. Jumapili naendelea kipengele cha mwisho kinasema Mungu anapokupa kitu cha kufanya basi hukupa watu wakuu watano.